Habari sayansi na watoto, ni leo tena katika kipindi chetu pendwa cha sayansi na watoto kinachofanyika hapa Tanga TV na katika kituo chetu cha STEM Park. Mtakuwa nami mkufunzi wenu yule yule Mr. Mohamed Mohamed wa hapa STEM Park Tanga. Leo nimeandalia jaribio la kutengeneza dawa ya meno ya tembo. Kwa hiyo tutegemee kuona dawa ya meno kubwa ambayo itajitokeza baada ya jaribio letu. Lakini kabla tujaanza kufanya jaribio letu, tujifunze kidogo vifaa ambavyo vinatakiwa tuwe navyo wakati wa kufanya jaribio letu. Kitu cha kwanza kabisa tutatakiwa tuwe na hydrogen peroxide. Hii hydrogen peroxide tunaweza tukaipata katika maduka ya dawa na zinapatikana kwa bei nafuu kabisa pale duka la karibu na nyumbani kwenu. Lakini pia tutatumia hamira ambayo hamira inapatikana kirahisi pia madukani. Lakini pia tutatumia maji, lakini maji yetu tutahakikisha yanakuwa ni maji ya vuguvugu. Pia tutakuwa na vifaa vya nyongeza ambavyo ni funnel, tutatumia conical flask, tutatumia bika, lakini pia tutatumia na rangi za chakula bila kusahau na kijiko. Twende tukafanya jaribio letu. Kitu cha kwanza kuzingatia, nitavaa miwani yangu ambayo hii ni kwa ajili ya usalama. Okay. Kitu cha pili, tutaenda kuanza jaribio letu rasmi. Kitu cha kwanza kufanya, tutachukua hydrogen peroxide, tutaimimina kwenye conical flask. Okay. Tunatumia funnel ili iwe rahisi kumimina. Okay. Kitu cha pili, tutachukua rangi kidogo, tutaweka tone ili kuifanya jaribio letu lionekane kirahisi ndani ya chupa yetu. Kwa hiyo tutachukua tone kidogo la rangi, tutaweka drop kidogo ili kufanya kimiminika chetu kiwe chenye rangi. Tujaribu kutikisa kidogo mpaka rangi yote kuenea. Okay. Jambo la pili kufanya, tutaenda kuchukua hamira. Tutachukua hamira kijiko kimoja, tutaweka kwenye bika. Okay. Tutaongeza kidogo. Baada ya kuweka hamira, tutaiweka pembeni. Tutaenda kuchukua maji ya vuguvugu, tutaweka kiasi kwenye hamira yetu. Baada ya kuweka maji, tutachukua kijiko na kuchanganya mchanganyiko wetu. Tutauchanganya mpaka uchanganyike vizuri kabisa. Okay, baada ya hapo tutachukua, hii ni sabuni. Wakati nataja vifaa tulisahau kidogo kutaja sabuni. Kwa hiyo tutatumia pia sabuni kwenye jaribio letu. Tutaweka sabuni kidogo kwenye chupa yenye hydrogen peroxide. Baada ya hapo tutatikisa mchanganyiko wetu wa hydrogen peroxide na sabuni ukolee vizuri.
Sasa hapa ndo tutaenda kumalizia jaribio letu, lakini wakati tunaenda kumalizia jaribio letu, tutaweka rangi zetu, tutaweka rangi nyekundu, lakini pia tutatumia na rangi ya blue. Sikae karibu. Okay. 1, 2, 3. Tuchukue rangi kidogo tuweke matone. Tuweke matone ya rangi kwenye mchanganyiko wetu wa hamira. Sasa hapa tunaenda kumalizia jaribio letu. 1, 2, 3. Tuone nini kinaenda kutokea. Tunaona mchanganyiko wetu unavyotokea. Tukifanya hivi tunaona ni kama mfano huu, ni kama mfano wa dawa ya meno ya tembo. Tunavyojua dawa zetu za meno sisi huwa tunakuwa tunatumia kidogo tu, lakini je, ikiwa tembo inakuwaje? Kwa hiyo hiki kinachotokea hapa ni mfano wa dawa ya meno ya tembo. Sasa ni nini kimetokea katika jaribio letu? Hapa ndo tunaenda kujifunza sayansi na kuona kumbe kilichotokea hapa ni sayansi na wala sio miujiza. Ngoja tuweke miwani pembeni tuzungumze kidogo nini kimetokea hapa kisayansi. Kwanza kabisa tulitumia hydrogen peroxide. Hii hydrogen peroxide hapa maana yake hii ni compound ya kikemia ambayo inaundwa na hydrogen lakini pia inaundwa na oxygen. Sasa nini kimetokea? Hydrogen peroxide huwaga ikikutana na catalyst au enzyme huwaga inagawanyika au inavunjika vunjika kwenda kwenye kuwa maji, lakini pia kuwa na hewa ya oxygen. Sasa kilichotokea hapa katika jaribio letu, kwa nini ile hydrogen peroxide ilivunjika? Ni kwa sababu tulitumia hamira. Hamira hii ni kiumbe hai, na viumbe hai sisi tuna enzymes au catalyst ambazo zinakuwa zinaongeza uharaka wa mmenyuko. Kwa hiyo hamira ina kitu au ina enzyme inaitwa catalase. Hii catalase ndiyo inaenda kuvunja vunja ule muunganiko wa hydrogen na oxygen ambao ndio unatengeneza hydrogen peroxide. Baada ya kuvunjwa vunjwa imetokea maji, lakini pia kingine kilichotokea kilikuwa ni hewa ya oxygen. Sasa kwa sababu jaribio letu tuliweka na sabuni, na sabuni huwa ina tabia ya kukamata au ya kuchukua hewa. Kwa hiyo hewa ilivyokuwa inatoka katika ule mmenyuko ilikuwa inachukuliwa na sabuni, sabuni inajaa, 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 basi ndiyo jaribio letu likatokea na tukaiona elephant toothpaste. Mpaka hapa ndio mwisho wa jaribio letu. Tutakutana tena katika kipindi kinachofuata. Mlikuwa nami mkufunzi wenu Mr. Mohamed Mohamed. Bye.